Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upo umuhimu wa kuunda tume huru ya Bunge ili iweze kwenda kufuatilia masuala haya muhimu yanayohusu maisha ya watu. Hali ni mbaya sana hapa kwetu Tanzania hivi sasa. Hii sio hali ya kawaida kabisa. Yaani taifa limefika mahala kwamba kuna mauaji makubwa kama yanaendelea. Sasa usalama wa wananchi wanategemea nini sasa? Wananchi walikuwa wanategemea usalama wao kutoka kwa serikali. Lakini kama imefika mahala kwamba watu wanauawa namna hii, haijulikani anayeua ni nani, kiasi kwamba maiti zinaonekana baharini zinazagaa ovyo, hii ni hali mbaya sana. Kwa hiyo bado tunatia msisitizo kuhusiana na mamlaka nyingine muhimu za Bunge zizungumzie swala hili, lakini pia taasisi za haki za binadamu. Taasisi za haki za binadamu tunatoa wito kwamba zizingatie hii hali inaendelea. Huu ndio wajibu wao. Zina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba zinatoa taarifa au zinafuatilizia maisha ya watu. Ndio wajibu wa kuunda zile taasisi za au hizi organizations ambazo za human rights. Hatuwezi kukaa na katika hali kama hii ya taifa la namna hii, ni hali mbaya sana kwa kweli. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba tunaomba wananchi, tunatoa wito kwa wananchi wote ambao wamepotelewa na watu wao watoe taarifa polisi, lakini pia watoe taarifa kwetu viongozi wa jamii. Sisi tuko kwenye nafasi nzuri ya kuzifanyia kazi. Tukipata taarifa sisi tutazifanyia kazi kwa ukamilifu. Kwa hivyo tunatoa wito kwa Watanzania wote ambao ndugu zao wamepotea au ndugu zao wameuawa, basi tunaomba watuletee taarifa, sisi tutazifanyia kazi zile taarifa. Watoe taarifa kwenye vyombo vya dola, lakini sisi viongozi wa jamii vile vile watuletee taarifa, na sisi tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi ipasavyo.